Karibu Tuzo Online.
Ukiachilia mbali kile ambacho kilitokea kwenye press conference, Manara kufokeana na mwandishi wa Clouds Priska Kishamba, lakini pia baadaye tulikuletea taarifa za Priska Kishamba akiandika waraka wake kwa Haji Manara kujiuliza nini ambacho alimkosea Haji Manara mpaka akafikia hatua ambayo aliifikia.
Haji kakaangu, unapowaruhusu watu wakuulize maswali.
Haya, nani? Tulia wewe. Wewe tulia kabisa. Kaa kimya. Wewe ndio kaa kimya kabisa. Na meseji zako humu. Tena nilikuwa nakusaka nitakudhalilisha hapa. Endelea. Wewe ndio usiseme, kaa kimya. Najua yuko live kwa sababu yule hana heshima.
Sasa Manara kama alivyoahidi kwamba ataanza kuweka hadharani baadhi ya vitu ambavyo anaona yeye alikosewa na Priska Kishamba, na hapa ameamua kuandika waraka mzito sana, lakini pia akiambatanisha na picha ambayo Priska Kishamba aliposti Haji Manara akiwa pamoja na Engineer pamoja na GSM, lakini pia Ommy Dimpoz wamekaa kwenye kochi jeupe. Tunajua namna ambavyo Yanga wamekuwa wakitambulisha watu kupitia kochi jeupe, na Priska Kishamba aliweka picha hiyo huku akiambatanisha maneno ya eti kikao cha dharura. Sasa Haji Manara yeye ameandika waraka ufuatao kwa Priska Kishamba. Mara kadhaa huyu binti amependa kunidhalilisha aidha kwenye mitandao ya kijamii au kwenye magrupu ya WhatsApp, mbali ya kuja kwenye press zangu kuja kuingilia majibu na maswali wengine bila kufuata utaratibu kama alivyofanya leo. Nadhani hili ni kundi la baadhi yao wasiotaka kuzingatia maadili ya taaluma yao, au lile kundi linalonichukia baada ya kuona stori za Simba hazivuji na hakuna exclusive tena. Uzuri wake, viongozi wake na waandishi kadhaa wana kumbukumbu ya maelezo yangu ya kumlalamikia juu ya vitendo vyake vibaya kwangu. Mfano, hiyo posti ya juu aliandika caption mbaya karibu na mechi kubwa, ilhali ni picha iliyopigwa kitambo. Nia ovu imekuwa kubwa sana kwake, na bad luck huwa akiulizwa hasemi tatizo ni nini au tatizo ni Haji. Leo kaenda kuongopa eti nimetaka kumkunja ili mradi anichafue. Wanahabari wote waliokuwepo pale, hata wao marafiki zake hawawezi kuthibitisha uongo wake hata robo. Good luck kote aliposema, ikiwemo katika group la WhatsApp, watu wanajua alichokuwa anakifanya juu yangu. Mara ya mwisho niliongea na Tupatupa na Privadinho juu ya huyu binti, nikaasa wamuonye, sio vizuri kumchukia mtu msio na ugomvi kisa ushabiki, na tusitumie fimbo nafasi ya mwanamke kama fimbo ya kudhalilisha watu. Mwanamke shupavu ni yule mwenye heshima kwa watu wote na kuwa mweledi. Sijapenda fimbo aliyotumia kutafuta huruma, huku amekuwa ananikosea mara kadhaa na ushahidi ninao. Labda ametumwa kunivuruga kuelekea dabi, au ni hulka zao zile zile za chuki dhidi ya Simba na dhidi yangu binafsi. Ha, nimesamehe kiimani, lakini akinichafua nitaweka meseji zote alizoniomba msamaha kuthibitisha aliyokuwa akinifanyia. Anakukosea leo kusudi, kesho anaomba msamaha, sirudii, kisha anafanya tena na tena. Ndugu zangu Shaffih Dauda na Luambano, nishawahi pia kuwaambia juu ya hayo na sijui binti nini tatizo lake. Aha, hizi ndo game zao na mimi nimezipokea. Huo ndio waraka wa Haji Manara akijibu waraka ambao Priska Kishamba aliuandika juu yake. Acha maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea. Manara amesema kama atachafuliwa tena basi ataweka hadharani hizo SMS za kuomba msamaha kutoka kwa Priska Kishamba, lakini Priska naye alisema atalifikisha kwenye uongozi wake ili waweze kumuuliza nini ambacho alikosea kwake Haji Manara. Endelea kutufuatilia, kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa.